So, msanii wa Bongo Flava Chemical jana alitambulisha ngoma inayoitwa Bahari Yetu pale chuoni kwao University of Dar es Salaam ama UDSM, ambapo palikuwa na hafla kidogo. Ngoma hiyo ameifanya pamoja na Sentano pamoja na mwenetu Honest. Sasa kuna mchanganyiko kidogo, watu kama wanashindwa kuelewa hivi kutokana na mambo kuwa mengi kidogo. Je, hii ni project ya Chemical kama Chemical au ni project ya chuo kama chuo? Anyway, msikilize Chemical huyu hapa akiiweka sawa.
Shughuli yetu ya leo kilichokuwa kinaendelea ni uzinduzi wa wimbo, lakini ni wimbo wa mradi ambao mradi unaitwa Bahari Yetu Urithi Wetu. Kwa hiyo wimbo content yake kubwa inaongelea mazingira ya pwani, lakini namna ya kutunza, kwa sababu tunajua sasa hivi dunia nzima kuna yani namna ya kutunza urithi wa baharini, si ndio? Ndio kitu kikubwa tunachokiongelea. Lakini sasa tafiti nyingi tunazifanyaga kama wanachuo, lakini pia na academician tunasema wanafanyaga tafiti nyingi, lakini hizi tafiti zinakuwa haziwafikii watu wa kawaida ama watu tunaowalenga. Kwa hiyo kupitia mziki sasa ndo tukaona tutumie sasa na mziki pia katika kuhakikisha kwamba tafiti zetu zinakuwa zinaonekana. Lakini pia na watu wapende mazingira ya pwani, watunze. Kuna ngalawa pale mmeiona, ile ni ngalawa ambayo ni locally made. Na kama mnavyojua kwamba utamaduni wetu unazidi kupotea siku na siku zinavyozidi kuendelea. Kwa hiyo wimbo ni kuhakikisha tunalinda bahari, lakini pia na utamaduni yetu ya pwani inalindwa.
Refresh, tunataka tufahamu hii project ni sehemu ya mafunzo, ni sehemu ya elimu ambayo inapatikana chuoni hapa ambapo wewe unasoma, au ni project tu ambayo imekuja na endorsement, imetengeneza fedha na inaongeza kitu katika kazi zako za muziki?
Hii ni project ambayo imekuja kwa namna ya kishule, naweza kusema. Sio kama ni mchongo, sio umefanya nini ama Chemical kaingia tu, no. Huu ni mradi ambao nilikuwa niko nao tangu nilivyoanza chuo. Kwa hiyo ni kitu ambacho sijaingia kama tu msanii, nimeingia pia kama member wa project. Sema ndio nimetumia kipaji changu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni part ya shule yangu pia. Ya, kwa hiyo nakuwa nafanya, nakuwa najiengage kwenye activities tofauti tofauti ikiwemo ya hii ambayo umeiona. Hii project haijakaa kichemical sana, imekaa ki Claudia. Sasa hivi mimi najitengeneza kwenye upande mwingine, ukiachana na Chemical, kuna upande mwingine ambao najitengeneza. Na huo upande ni muziki wangu unakuwa unatumika, lakini sijauweka kisanaa zaidi kwenye upande mwingine. Kwa hiyo kusema kweli, siwezi kusema kuna vitu navipata, lakini siwezi kusema kama kuna vitu navipata, kuna vitu navipata lakini havihusiani na muziki ambavyo siwezi kuvitangaza. Vinahusiana na Chemical na Claudia. Ukimtoa Chemical pembeni vinahusiana sana na Claudia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo siwezi kuviongelea kwamba labda sijui nalipwa hiki ama napata hiki, lakini ni vitu ambavyo vinaniendeleza, yani na focus sehemu ambayo ndo hii miradi inakuwa inanipeleka hiyo sehemu ninayotaka.
Lakini kwa sasa ulimwengu wanasema Chemical amekuwa kimya kwenye game, project zake zinachelewa kutoka na zikitoka hakuna promotion yoyote ama hakuna promotion kubwa, ni kama vile amepotea kwenye game. Chemical yuko hapa akijibu tuhuma hizi. Je, yeah, ni chuo kinasababisha kuwa kimya au amesanda kimuziki?
Unajua wanasema unapozidi kukua unakuwa unajitafuta. Kwa hiyo inawezekana mimi mwanzoni kwa kweli natamani nilikuwa na passion ya kufanya muziki kabisa mazima, yani kwamba niingie kwa miguu yote miwili nifanye. Lakini sasa unavyoendelea kukua pia kuna ndoto zingine unatamani kuziachieve. Mimi hapa niko katika kuachieve ndoto zangu zingine. Mziki nitaufanya, sisemi mziki nimeacha, lakini nataka niufanye mziki kwa passion. Nifanye kwa sababu naupenda, nisifanye yani kwamba kitu ambacho nakitegemea kwamba mimi bwana kula kwangu, sijui nini kwangu kwamba kuko kwenye mziki. Hata kama nikiwa Chemical aina gani, mziki bado nitaendelea kufanya, lakini niufanye kwa kujisikia kwamba naupenda mziki niufanye. Kwa hiyo na hii sasa hivi nimetoka kwenye kufanya mziki biashara, kusema kwamba okay naufanya, mwanzo nilikuwa nafanya mziki kwa sababu nataka unisomeshe, unilishe, unifanye, lakini nahisi nishatoka huko sasa hivi, sifanyi mziki kwa aina hiyo. Lakini kuna wasanii wazuri ambao naamini wakiamini pia kufocus kwenye mziki kama biashara ama kufanya kama ndio kitu chao, wakainvest kwenye mziki, wapo wasichana wanaofanya vizuri. Yeah. Sijaacha mziki, nafanya mziki. Yeah. Ila sasa najaribu ku make sure kwamba vitu vingine navyo kwenye maisha yangu vinafanikiwa. Kwenye mziki kidogo naona nilipofika watu wanamjua Chemical, lakini sasa kuna mtu mwingine anamtengeneza nje ya Chemical.
Kama nimekuelewa vizuri au sijakuelewa, umeniambia kwamba muziki sasa hivi haufanyi kama biashara kama ulivyokuwa mwanzo, labda pengine unategemea labda utakulipia kodi ya nyumba, utakulipia na vitu vingine. Sasa hivi muziki unafanya like passion tu.
Yeah. Na ndio hicho kitu nacho kwa sababu unajua muziki mwanzo unajua muziki una mambo mengi. Muziki una mambo mengi sana. Kwa hiyo Nahisi kuna muda ilifikia tu nikaona okay, ngoja niufanye kwa sababu naupenda, usiniumize, usinistress, ngoja niufanye kwa sababu muziki naupenda. Kwa hiyo hivyo ndo ninavyofanya, na ni maisha ambayo sijui, labda sipendi sana maisha ya kisanii pia ama vipi. Kuna vitu ambavyo nikaona ngoja kwanza tuweke pembeni kwanza muziki, lakini naufanya kwa sababu naupenda muziki na siwezi kuuacha.
Chemical pia ametoa comment yake kwa Nai ambaye amekuja kama msanii wa hip hop wa kike kwa sasa akiwa na mkwaju wake mpya unaitwa Sio Size Yao. Noma kweli.
Au sana tafuta ugali. Unajua mtu ukiwa unatafuta ugali wako bwana, unaruhusiwa kufanya chochote unachofanya. Lakini mimi naamini labda kitu ambacho tuna miss ni kwamba sasa hivi ndo kama hivyo, mtu unaweza anafanya, yani muziki ni zaidi ya kuimba, ni zaidi ya mashairi sasa hivi. Unaweza ukawa unachana vizuri unafanya, lakini akatokea tu mtu. Sasa kwa mfano kama watu naongelea, mimi siwezi kuwahesabu kama wanafanya hip hop, sijui ni muziki gani, lakini it's hard to say kwamba ile ni hip hop ama nini, lakini mtu kama anatafuta ugali wake, watu wanampokea. Hata kama kuna watu ushai kusikia nyimbo mtu anaimba tu kinanda, asemi maneno. Kwa kama watu wamempokea basi aende duniani, lakini kikubwa tu support vipaji. Vipaji vipo, tuvisupport. Mtu ambaye anaonekana kabisa yuko talented vizuri, tuwa support.
Nai vipi? Yuko talented?
Kwa nini mbona namuongelea sana huyo?
Ni kwa sababu kuna huo upungufu wa
Sijasikia nyimbo yake mimi, sijasikia nyimbo yake. Kwani anaimba yule? Sijasikia nyimbo yake mimi seriously.
sio size yako.
Nichanie basi.
Sio size yako.
We, unaimba ambayo sijasikia hapo unavochana.
Unasema Nai nini?
Sijasikia hapo unavoimba, sijasema kitu mimi. Sijasikia hapo unavoimba. Wewe kwani umependa nyimbo yake? Mimi sijasikia nyimbo yake kusema kweli, nisiwe muongo. Sijasikia nyimbo yake. Ile ulivyoisikiza kali sio kali.
Kwani wewe unaishi dunia gani?
Mimi kusema kweli siku hizi, unajua siku hizi nyimbo zinatoka nyingi kila siku na mimi nimekuwa mvivu kusema kweli kufuatilia nyimbo. Ya, kwa hiyo siwezi kusema kama naijua nyimbo ya kila mtu iliyotoka. Nyimbo ni nyingi sana siku hizi zinazotoka.
Ngoma yake hujaisikia wala hujaiona, hata wale mabodyguard hujawaona pia?
Sio mtu unayemfuatilia. Yaani unajua kuna ule mtu ambaye unamfuatilia utaona. Sasa kwa nini niwe muongo? Mimi sijaona. Mimi kikubwa nilichoona kilichoonekana ilikuwa ni nini ile? Sijaona kusema kweli chochote. Mimi ninavyomjua namjua kwa upande mwingine sio wa muziki. Nimesikia katoa wimbo lakini sijaona, sijasikiliza, sijafuatilia wimbo. Tunaona siku hizi sitoi ngoma, gap linaonekana. Wachane wadada, wachane. Mimi nijua kipindi hichi ndo watu watachana, wachane. Mimi kusema kweli sioni kusema kweli. Mimi ni I was hoping kusema kweli natamani sana muziki wa kike uende. Kwa hiyo nilikuwa na hope kwa sababu mwanzoni nilikuwa nashindanisha sana nafanya nini. Kwa hiyo nilipopumzika nilikuwa nahisi yani kama ndo kipindi ambacho watu watatoka mangoma makali nini, lakini watu wadada ambao ni expect kwamba watachana kama wana divert. Unajua mtu anaanza kwa kurap afu baadaye anaanza kubadilika kwa wanaimba wanafanya nini. Kwa hiyo mimi natamani atokee wasichana ambao wako serious kabisa na hip hop wachane.
Lakini kabla tujaendelea, of course kupitia mtandao super pekee ya Tanzania Vodacom ndo ambao unatuwezesha kuwepo hapa. Lakini habari kubwa zaidi, tukiwa tunaelekea katika msimu wa sikukuu, Vodacom wanakuletea shangwe shangwena. Na it's safe to say kwamba kuna watu huwa wanatoa zawadi, ila msimu huu walichokifanya Vodacom ni kiboko, yani bado ni ngumu kuamini. Sasa Vodacom wanakuambia msimu huu wa shangwe shangwena, yani sikukuu juu ya sikukuu, unapofanya miamala na M-Pesa kama vile kununua muda wa maongezi na vifurushi, kulipia bili na bidhaa au kutuma pesa, basi shangwe lake si la kitoto. Unajipatia nafasi ya kujishindia gari pia aina ya Renault Kwid pamoja na mamilioni ya pesa, MB na dakika za kumwaga, bila kusahau punguzo la simu kali katika maduka ya Vodacom. Yani ni hatari tupu. Cha kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli na kuchagua aina ya mwamala na upate nafasi ya kujishindia zawadi nono, si mchezo. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Ila pia nina habari njema nyingine zaidi kutoka Camon 16 Premier, simu pekee ambayo ina mambo mazuri. Kwanza kabisa ina uwezo mkubwa wa kurekodi video, ina rekodi video 4K resolution, lakini pia ina feature maalum ya kustabilize video ikiwa inarekodiwa wakati unakimbia au unatembea. Na feature hii inaitwa anti-shaking. Camon 16 Premier ina GB 128 RAM, lakini pia ina GB 8, inatosha kabisa kuweka kila kitu, kama una rekodi movie, kama ni mavideo, kama ni mapicha, unataka kuinstall application, kila kitu unaweza kufanya kwa sababu GB yake pia inakuruhusu, sio? Lakini screen yake pia ina ukubwa wa inchi 6.9, yani Full HD Plus, lakini pia kamera yake ya mbele ni 48 megapixel ambayo pia ina uhuru wa kupiga picha vizuri kabisa, haijalishi whether ni usiku ni mchana, una uhuru kabisa wa kupiga picha na ikatoka vizuri. Pia ina fingerprints kwa mbele, kwa hiyo huna haja ya mapassword, sometimes mtu unasahau password yako kichwani, kwa hiyo unaweka tu kidole chako hapo inafungua. Lakini pia kwenye upande wa betri sio jambo la kuwaza kabisa, kwa sababu betri yake ni kubwa na ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu kabisa. Ukicharge simu yako full una uwezo wa kutumia siku moja au hata zaidi, inategemea tu na matumizi yako, lakini uwezo wake pia ni mkubwa sana kukaa na charge. But of course leo ni siku ya Ijumaa na kupitia Serengeti Premium Light na kutambulisha kwako Chui wa Connection. Na challenge hii ni ya kila Ijumaa ambapo chui wetu atakuwa na challenges zenye mizuka na shangwe za kutosha, haswa kwa wale wanaopenda kupata deals zenye bites. Lakini unachotakiwa kufanya ili kuweza kushiriki kwenye challenge hii, cha kwanza kabisa lazima uhakikishe una follow kurasa za Serengeti Premium Light pamoja na MX Carter ili uweze kushiriki na kuwa sehemu ya washindi. Lakini pia watakaojibu maswali kiubunifu watapatiwa zawadi mbalimbali kila wiki. Bila kusahau, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. Refresh is powered by Vodacom, Serengeti Premium Light and Camon 16 Premier.